Sana. Leo ninakuja na somo linalosema, je, unaona kuchoka na kukosa tumaini la kuendelea mbele? Hili ni swali la msingi sana katika maisha. Wakati mwingine kwenye maisha haya tunayoishi, tunapitia mambo kadha wa kadha. Yanafika mahali yanatuchosha mioyo. Yanafika mahali yanaacha maswali ndani yetu. Na unajua kuna wakati unaweza ukafika mahali ukamuuliza Mungu, ikiwa umeniita, kwa nini unaruhusu haya ninayoyaona yatokee? Kuna wakati mwanadamu unakosa tafsiri ya maisha kwa sababu ya mambo kadha wa kadha unayopitia. Lakini pia inawezekana ikawa labda ni namna tu jamii inavyokuchukulia kwa sababu ya hali ulio nayo. Lakini labda mimi ningependa jioni ya leo kuja na neno la matumaini, neno la Yesu Kristo, neno lililojaa uweza na mamlaka ndani yake. Mpendwa mtazamaji wangu, kama kuna jambo baya kwenye maisha kuliko yote ni kukata tamaa. Mungu hakutuumba tukate tamaa. Mungu alituumba tuweke tumaini kwake, tumtazame yeye katika hali yoyote, katika changamoto yoyote. Kumbuka, jambo lolote unaloliona mbele, kabla hujalifikia na kuona kama kikwazo, Mungu alikwisha ona, alijua. Hakika Mungu ana mlango wa kukutoa kwenye jambo lolote gumu. Labda niseme hivi, utakumbuka kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 17, ukianza kusoma pale, na labda nisome kabisa, maandiko yanasema, mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyoagiza, wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa, wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnanijaribu? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa, wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri? Sikiliza mpendwa. Lakini jambo la pili, hata kama mazingira hayakubaliani na wewe, kama jinsi ilivyokuwa kwa hao ndugu zetu, wanataka maji, hakuna maji. Mazingira yasikufanye ukaona Mungu wako hawezi. Mazingira yakutumie au mazingira uyatumie kuona kwamba iko nguvu ya Mungu itajidhihirisha. Wako watu wengi wameacha kuomba. Wako watu wengi wamekimbia madhabahu ya Mungu. Wako watu wengi wamebaki wakilia majumbani mwao. Lakini nataka nikuambie muda huu, si kila wakati, si kila wakati, si kila wakati unaweza kubaki kwenye hiyo hali. Jitie nguvu kwa Bwana, jitie moyo kwa Bwana, changamka, mtumainie Kristo aliye hai. Tembea ukijua kwamba jicho la Mungu liko pamoja na wewe. Walipolia, Mungu aliwapa maji. Hilo linalokufanya usiku na mchana umuulize Mungu, jua hili ya kwamba Mungu anaweza kufanya njia. Huna sababu ya kukata tamaa. Ukisikiliza wanadamu wengi, na leo hii kila mmoja ukimsikiliza unaona hali ya kuchoka, hali ya kukata tamaa. Mtumainie Mungu, weka tumaini kwa Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki na kukutunza. Amen.